Action kama alizochukua Yanga. Yanga aliondosha wote. Kwani Kaseke alikuwa fai? Juma Abduli alikuwa fai? Yuko wapi? Wakina Shabani waleta, wakina Bangala wote kwa tema. Injinia anatema anaingiza chuma. Sio wewe unampenda mchezaji kuliko timu. Wasubiri wabaki wachezaji wanne.
Nimekwambia Simba
Abaki Chama, abaki Che Malone, abaki Kibu Denis, abaki magolikipa wawili, Ayubu na Salimu. Basi hao wakina nani Manula waende huko wanakokwenda, wengine wote. Yaani bakiza wachezaji watano tu Simba basi. Kwa nini shabiki wa Simba anakufa au na Yanga anapoteza fahamu? Mpaka wengine wanakufa kwa pressure. Lakini toka dunia imeanza hujawahi kusikia kiongozi yote wa mpira kafa. Anayekufa ni mwanachama. Usitake kuwajaza wote.
pressure.
Chukua wachezaji 6 wa maana au 7. Yaani vyuma. Sasa unajaza wachezaji wa kigeni 12 alafu unakuja kuwatoa kwa mkopo. Ni kajanja kajanja tu. Chukua wachezaji 6 walio bora wa kigeni. Hiyo nafasi nyingine iache. Zunguka Afrika Mashariki wachezaji wazuri wazuri, ingia ndani humu ng'oa wachezaji.
Hapa niko na Mwenda, huyu ni kocha kama ambavyo nafahamu amekuwa siku za hivi karibuni akijaribu kutoa maoni yake. Naweza kasema kwamba watu wengine wanaweza kumtafsiri tofauti kutokana na jinsi anavyoongea, lakini kwa sababu ya mapenzi jinsi ambavyo anaipenda Simba ndio maana anajaribu kuhakikisha nini ambacho angetamani kuonekana ndani ya Simba. Lakini kuna hoja ambazo zimetoka siku za hivi karibuni kwamba Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa waondoke ndani ya Simba. Sasa hili ndio swali ambalo nataka nimuulize sasa hivi. Ni wachezaji gani ndani ya Simba waondoke? Kwa maana waondolewe wasiwepo kwenye kikosi cha msimu ujao. Wewe ni kocha Mwenda, pengine ni wachezaji gani ambao unadhani ambao wako ndani ya Simba hawafai kuendelea kuwepo Simba? Nitajie angalau 10 tu.
Mimi nitakutajia wanaotaka kubaki. Abaki Che Malone. Abaki Ayubu. Che Malone abaki, abaki Ayubu, abaki Kibu Denis. Hao wengine wape kwa heri na Salimu abaki golikipa. Hao wengine wote piga baseni.
Yaani unatutajia manake wachezaji ambao ni wanne tu.
Wote ondosha. Wanne wanaotakiwa wabaki Simba basi.
Hebu Kibu
Kibu Denis number 1, Che Malone number 2, golikipa Ayubu na golikipa mwingine yule Mzanzibari Salimu.
Salim.
Basi.
Kwa hiyo hapo tunazungumza kwamba beki wa kushoto Shabalala aondoke,
Wote hao wamesha
Chama aondoke,
Chama anaweza kabaki, Chama abaki mzee. Abaki mkongwe Chama sawa, nilimsahau.
Tibazokiza aondoke.
Tena huyo babu ndio sitaki kumuona, naweza sitaki kumuona.
Acha bwana.
Anapunguza ushindi wa Simba. Kibabu kisha tumika Ufaransa miaka 10. Para na 40 mzee kama mimi. Kinakimbia kikidondoka kunyanyuka akiwezi vipi? Ondoa. Tena huyo ndio simpendi kabisa katika wachezaji wa Simba Tibanzuki. Yaani meno.
Kapombe naye
Aondoke, alidondoka kule Misri kama babu. Pu, kunyanyuka hawezi. Mifupa imeshakomaa, nyama zimesha sinyaa, mishipa imelegea, hana lolote.
ina maana hata Miquissone nao unamkataa.
Aende Geita Gold. Miquissone mpira umemkataa, aondoke apelekwe mkopo akageni upya.
Kwa hiyo Mzamiru naye nje.
Mzamiru kibabu anauaraza kama mimi, tayari muda umekwisha. Chukua action kama alizochukua Yanga. Yanga aliondosha wote. Kwani Kaseke alikuwa fai? Si yuko Geita Gold? Juma Abduli alikuwa fai? Yuko wapi? Wakina Shabani waleta, wakina Bangala wote kwa tema. Injinia anatema anaingiza chuma. Sio wewe unampenda mchezaji kuliko timu. Wasubiri matokeo. Nimekwambia Simba wabaki wachezaji wanne. Abaki Chama, abaki Che Malone, abaki Kibu Denis, abaki magolikipa wawili, Ayubu na Salimu. Basi hao wakina nani Manula waende huko wanakokwenda, wengine wote. Yaani bakiza wachezaji watano tu Simba basi. Afu unda timu. Yanga ilibaki na mmoja Feitoto tu basi. Wengine wote kabwage kaleta wapi? Kwa unachofia nini? Hakuna. Namkumbuka kocha mwenzako Alex Ferguson saa ya klabu. Hata mimi nitakataka mbele ya klabu. Akamuingiza na akamuuza Madrid, akamuondosha, akaleta vitu. Malkia, mtoto Beckham anakula na Malkia, anapendwa dunia nzima, anapendwa Uingereza, lakini aliweza kumuondosha pale. Kwa hiyo hakuna mchezaji aliye juu ya klabu. Usimhofie mchezaji, hofia klabu basi. Sote walioianzisha Simba walishakufa. Na sisi sote tunakufa, wanakuja wengine. Kwa hiyo klabu ipo pale pale. Ina miaka mingapi klabu hizi?
Miaka kama 80 na kitu.
80. Unaona, kwa hiyo sote tunaenda kufa, klabu inabaki. Kwa hiyo weka heshima ya klabu, usimhofie mchezaji. Mchezaji wote ataondoka, mchezaji atazeeka, binadamu ana mabadiliko, mwisho wa binadamu upo, klabu haina mwisho.
Kwa hiyo hata Hussein Kazi, kijana ambaye unamuona kabisa na moto mzuri sana, naye aondoke.
Aondoke. Nimekuambia wabaki watano tu. Tujenge upya. Tujenge upya, malize mkataba ondoka, malize mkataba, tujenge timu mpya. Twende kazi.
Sasa kwa sababu wewe ni kocha, angekuwa shabiki mwingine wala nisingemuuliza. Kwa sababu wewe ni kocha, nataka nikuulize sasa, kwa sababu utakuwa tayari kuna wachezaji ambao unaangalia kwenye timu zingine, kwa sababu kutokana na kanuni ambazo zipo, Simba anatakiwa kuwa na wachezaji 12 wa kigeni, si ndio?
Ndio.
12 na moja, maanake first 11 yote inawezekana ya kigeni akacheza, lakini kuna wachezaji wa ndani. Nataka uniambie tu wachezaji wa ndani, ukiwaondoa hao maanake ni wachezaji watano tu ambao maanake wawili ambao ni wa Tanzania, si ndio? Hebu nipangie wachezaji wengine kutoka katika timu zingine ambao wanaweza kaingia kukaa kwenye nafasi ya wachezaji wa ndani.
Kuna mchezaji hapa namkubali anaitwa Kagoma, yuko Singida, yuko vizuri. Tuanze naye. Twende Zanzibar hapa. Wachezaji wapo wengi tu wazuri. Na hawa wa kigeni usitake kuwajaza wote. Chukua wachezaji 6 wa maana au 7. Yaani vyuma. Sasa unajaza wachezaji wa kigeni 12 alafu unakuja kuwatoa kwa mkopo. Ni kajanja kajanja tu. Chukua wachezaji 6 walio bora wa kigeni. Hiyo nafasi nyingine iache. Zunguka Afrika Mashariki wachezaji wazuri wazuri, ingia ndani humngoa wachezaji wazuri. Anza na Kagoma, yuko big star hapa, ni bonge la kiungo, yani kizuri. Chukua hata Kibabage yule alikuwa anafaa, hata Awesu anafaa, lakini si hatutaki.
Hao ni umenitajia watatu, tuendelee wengine.
Wengine tunaenda taratibu kuona kwa sababu ningekuwa nimepewa muda ningekuwa nazunguka na nachambua mmoja mmoja, anafaa anafaa na kuja wanawekwa. Wapo vizuri.
Kwa hiyo safari nyingine tukikutafuta tutakuwa umetuandikia wachezaji ambao ungependekeza uongozi sasa, kwa maana ya iseme huyu na huyu na huyu aingie kwenye kikosi cha Simba kutokana na performance yao kubwa.
Ndio.
Nadhani hiyo itawezekana kufanyika.
Hiyo nitakufanyia siku ukija unanitaarifu kuanzia sasa hivi kwenye ligi na ufuatilia mmoja, nitawaorozesha majina, nitakuja nikwambie tuchukue, tuanze na hawa 12 wa kigeni ambao ni bora zaidi. Kwa tukianza na hao tukajaza wa kigeni kama 6 na ndani tukawa na kama 12, tunakuwa tumepata kianzio kizuri.
Sawa, lakini Simba wamesafiri kuelekea Zanzibar, mashindano ya Muungano. Kwa upande wako unaona ni mashindano ya aina gani na ataisaidia Simba kwa kiasi gani? Maanake Simba haina kikombe chochote. Ingekosa hata kikombe cha chai, lakini kuna kikombe kingine ambacho kimeanzishwa sasa hivi, kimerudishwa mara baada ya kupokea muda mrefu. Nakumbuka mashindano ya Muungano, pengine utakuwa na kumbukumbu zozote ambazo ukatuambia kama unakuwa unakumbuka mashindano ya Muungano.
Na yakumbuka na sitayafurahia Yanga haikwenda. Mimi nataka wakutane hawa. Anapofungwa Simba mimi ndio nakubali. Lakini anapokwenda kushinda kiunyonge kitimu cha ajabu, napokuambia tulipocheza na Galaxy, washabiki tukaifunga si bao 7 si 6 nimesahau. Wakafurahi sana, vichwa vikavimba. Nikawaambia hivi, unanoa pangu unafyeka migomba. Eti upanga wangu mkali, wewe kichwa chako ubongo wako una kansa.
Unatakiwa unao upanga ukafyeke nini?
Kata mti mgumu kama huo. Sasa umenoa upanga unakata mgomba pa au miwa unafurahi, upanga wangu unafaa, kichwa chako kina kansa.
Kama mpingo.
Gonganisha na timu ngumu ndio unasema da, hii kweli na chuma.
Sasa ngumu kwa nini iwe Yanga tu? Mbona kule kuna Azam pia ipo?
Kwa nini tumeiacha Yanga?
Yanga wenyewe wamekataa kwenda.
Sasa tafadhali. Wameona hayana maana, hayana maana. Hayana maana.
Kwa hiyo kama kocha unaona kama sehemu ambayo inaweza kaisaidia Simba sasa kwenda kuchuja wachezaji watakaobaki, ni mashindano ambayo yanasaidia pia kuona wachezaji wengine wapya kutoka Zanzibar pia.
Ungechuja kwenye ligi, hayana maana yoyote. Hayataisaidia Simba. Chuja kwenye ligi. Sasa kama mashujaa walitupiga kweli wako wanane, unaenda kuchuja nini? Umri. Yaani wachezaji wa Simba tatizo ni umri. Yaani mwenye miaka midogo kama wewe ni wachache. Una miaka mingapi wewe?
Na miaka mingi sana.
Mingapi?
Miaka mingi.
Mingi kama hivyo umeshakuwa kibabu.
Niweke tu kwenye mabano, miaka mingi sana.
Simba pale wachezaji wenye miaka 20 wachache waliocheza mechi kuanzia mashujaa. Wote ni 40, 38. Mafupa yameshakuwa magumu, mishipa imeshalegea, nyama zimechoka. Hamna kitu. Tuondoshe, tulete vitu basi.
Unashauri nini sasa kwa kumalizia? Pengine uambie Simba kwa viongozi ili angalau kutoka hapa kuelekea hatua nyingine, kwa sababu inawezekana ni process, na wewe ni shabiki wa Simba, ungetamani kuona Simba na grow na kufanikiwa zaidi. Nini ukifanyike kama kocha?
Kwanza viongozi wa Simba waheshimu mashabiki na wanachama. Unajua nakwambia kwa nini? Kwa nini shabiki wa Simba anakufa au na Yanga anapoteza fahamu? Mpaka wengine wanakufa kwa pressure. Lakini toka dunia imeanza hujawahi kusikia kiongozi yote wa mpira kafa.
Anayekufa ni mwanachama, pressure. Mwanachama kwa maisha magumu anakwenda uwanjani anashinda na njaa, ili timu yake ifurahi. Alikuwa na kasumu kakatunza, anaenda na kata tiketi. Maisha yalivyo magumu, akitegemea timu yake itampa furaha, anakuta timu yake imeumizwa, anadondoka, anapoteza maisha. Lakini kiongozi anapiga simu, hey, halo, vipi hapo katibu, hiyo posho shilingi ngapi mwasibu? Kuna milioni 50. Haya, hiyo posho gawa kwa kila kiongozi milioni 10 10. Kiongozi anatoka pale anaenda kuchoma nyama, anakula nyama, anakula mvinyo, anajiliwaza. Lakini shabiki kaumia. Kiongozi kaona furaha, ana pesa ya mvinyo, anakunywa whisky, anakunywa juisi na kuku wa kuoka pale. Safi. Lakini mwanachama kaumia, shabiki kaumia, sio kiongozi. Kwa hiyo waangalie usamani wa mashabiki wao, waangalie usamani wa viongozi nani, wanachama wao, jinsi wanavyoumia, jinsi wanavyoteseka. Angalia mvua zinavyonyesha. Watu wamekwenda mpaka usiku saa 3 wanarudi kwao. Angalia toka Al Ahly, mimi nimerudi nyumbani saa 8 usiku na sikulala na pressure mpaka asubuhi. Maumivu ndani ya kichwa changu siku nzima, hata kula sijala, nimeshindia maji, kula nashindwa. Sasa kwa nini niende uwanjani nikapate pressure? Hata mpira wa juzi na Yanga sikuangalia hata kwenye TV.
Kwa umekuja kuhadithiwa tu.
Nilikuwa napiga simu tu kuuliza. Siwezi kuangalia tena kwenye TV. Siwezi kuangalia uozo. Ule ni uozo. Kwa nini uangalie uozo? Harufu mbaya.
Ulitegemea kwamba Yanga angeshinda goli 2 au ilikuwa ni zaidi?
Zilipungua, nilitegemea utafungwa 3-0. Ila nilisema hatutafungwa 5, ila tutafungwa 3-0. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amesimama kidogo, tumepunguziwa adhabu, tumepigwa 2-1 hivi.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana, saluti kwako.
Bwana, nilikuwa napiga story na Mwenda. Huyu ni shabiki wa Simba lakini mwanachama wa Simba. Ana machungu ile mbaya kama ambavyo sauti yake unaisikia ni kwamba kweli anatamani kuona Simba inafanya vizuri sana, na akatoa maoni yake nini ambacho kifanyike. Kikubwa ni wanachama na maumivu ambayo wanayapata kipindi hiki ambacho Simba wanapitia mambo magumu sana, lakini najua ni wakati tu ambao unaweza ukapita. Mengi yamezungumzwa. Mimi naitwa Lugano Isaiah. Asante sana kwa wewe ambao una subscribe pia channel hii Value of Sports. Naitwa Lugano Isaiah. Tukutane tena wakati mwingine. Ciao.